Haya jamani, tunazindua huduma yetu rasmi kwa mkoa wa Arusha. Tunaomba makofi tafadhali wakati.
Majina naitwa Chiku Issa, mimi ni meneja wa kanda ya Kaskazini. Kwanza kabisa nipende kuwashukuru sana wateja wetu ambao wamefika katika siku hii kwetu maalum ambayo tumekuja kwa ajili ya kuzindua mfumo wetu wa kidijitali kwa ajili ya kutoa maoni, mapendekezo pamoja na mrejesho kutoka kwa wateja. Mfumo huu ni mfumo rahisi ambao benki inautumia kuanzia sasa. Ni mfumo ambao utamwezesha mteja anapokuwa katika eneo lolote anaweza kutoa taarifa ambazo angependa benki izitufikie. Taarifa hizo zinaweza kuwa ni taarifa za kuboresha huduma za benki, za kurekebisha mahali ambapo ameona labda hakupendezwa na huduma alizopata. Lakini pia mfumo huu unatuwezesha pia kupata feedback kwamba mteja amepata huduma nzuri katika tawi fulani au kutoka kwa mwanafamilia ya CRDB fulani. Kwa nini sasa tumeingia kwenye mfumo huu wa kidijitali? Hapo zamani tulikuwa na mifumo mingi ambayo tulikuwa tunaweza kupata taarifa kutoka kwa wateja. Mmoja wale ambao watakumbuka, tulikuwa na sanduku la maoni. Lakini sanduku lile lilikuwa linaweza kufunguliwa mara moja kwa wiki. Kwa hiyo kama ni jambo la haraka, mteja hawezi kupata jibu au suluhisho lake kwa haraka. Mfumo wa pili ulikuwa ni wa email. Inabidi mteja ahakikishe kwamba yuko sehemu ambayo anapata hizo facilities za kutuma email. Mwingine ulikuwa unamlazimu lazima aje mwenyewe physically katika eneo husika aweze kutoa mrejesho, atoe feedback, atoe complaint, atoe compliment. Lakini mfumo huu wa QR code ambao tumeuzindua leo hapa Arusha branch na unaendelea kuzinduliwa nchi nzima, utamwezesha mteja mwenye simu janja, smartphone, ataweza kwenda kwenye Play Store. Kuna application pale kwenye simu yake, ataweza kudownload QR code, ile QR code ambayo mtaiona ambayo tumezindua leo. Ataweza kuingia pale na kutoa maoni yake na kuyafikisha mara moja. Baada ya kuhakikisha amefika mwisho, atayasubmit. Akiyasubmit yale maoni yake, akisubmit feedback zake, akisubmit compliments zake kwenda benki, mara hiyo hiyo zile taarifa zitakuwa zimetufikia na kitengo husika itaenda kuzifanyia kazi. Na hiyo ndio sababu kubwa, kurahisisha huduma kwa wateja na kuhakikisha wateja wetu wanapata huduma kwa haraka. Malalamiko madogo madogo, endapo umefika mahali ukakuna kuna kitu ukielewi, ATM labda kidogo inasumbua, pale unapokuwa kwenye ATM ukapata changamoto yoyote, tumia QR code, tuambie uko wapi, umepata tatizo gani, umepata changamoto gani. Sisi wakati huo huo itatufikia na wakati huo huo tutatengeneza majibu au suluhisho la tatizo ambalo limekukwaza.
Naitwa Yolanda Uriyo, ni mkuu wa kitengo cha huduma kwa wateja CRDB Bank. Leo hii ni furaha kubwa kwa CRDB Bank, tunazindua mfumo wa kupokea na kutoa maoni hapa mjini Arusha. Mfumo huu tumeunganisha na mifumo mingine ya upokeaji wa maoni na mapendekezo kwa njia ya kidijitali. So unaitwa QR code. Ni mfumo ambao ni mrahisi, mwepesi na pia una usalama na maoni yanatufikia kwa uharaka zaidi. Kwa sisi tunawakaribisha sana wateja wetu pamoja hata ambao pia sio wateja wetu na wadau wetu wote kupitia katika matawi yetu pamoja pia na ATM zetu katika kutumia huu mfumo wa kidigitali QR code.
Yeah, mimi naitwa Charles Otai, ni General Manager wa Happy Sausage Limited. Kwanza tunafurahi sana kwa ajili ya huduma hii ya QR code kwa ajili ya kuweza kutoa maoni. Ni huduma ambayo ni nzuri, ambayo itasaidia kuweza kutoa maoni kwa wakati na maoni kuweza kufanyiwa kazi kwa wakati. Hii huduma ni rafiki kwa sababu kwa simu janja una upload hiyo huduma nani QR code, alafu hiyo QR code unatumia kwa ajili ya kuweza kuiscan ile QR code ya benki ya CRDB na kuweza kutoa maoni yako moja kwa moja Na maoni yanafika moja kwa moja CRDB na kuweza kufanyiwa kazi mara moja. Yeah.
Unawaambia nini wateja wengine kuhusu huduma za benki ya CRDB?
Huduma za benki za CRDB ni huduma nzuri. Kwanza CRDB wamejizatiti sana kwamba huwa wanaanza kwanza. Yaani katika kila kitu wao wanakuwa wako mbele. Kwa hiyo huduma zao ni nzuri na zinaendelea vizuri zaidi. Na wasihi watu wote ambao ni wateja waendelee kutumia huduma za CRDB, hata wale ambao sio wateja waweze kujiunga na benki ya CRDB ili waweze kufaidi huduma ambazo ni nzuri zaidi ambazo zinapatikana CRDB.
Labda hii kwa wateja nyinyi sasa, huduma hii iliyozinduliwa ina maana gani?
Dina Patrick ni mkurugenzi wa Trust and Patrick School. Kwa huduma hii ambayo imezinduliwa leo na benki ya CRDB, itarahisisha sana kutoa maoni mbalimbali kwa sababu badala ya kutumia suggestion box. Kwa hiyo yani ni benki iko kiganjani na itarahisisha pia. Kwa mfano kuna mambo mengi ambayo yanatokea especially kwa wanafunzi pamoja na wazazi wanapotaka kudeposit ada. Kwa mashule itasaidia sana kwa sababu badala ya kuwauliza shule wanaweza wakauliza swali lolote, any transaction kutoka moja kwa moja benki. Kwa hiyo naona ni huduma ambayo itarahisisha mambo mengi kupitia badala ya kupitia shule watakwenda moja kwa moja benki wakiwa na simu zao viganjani. Na nafikiri ni benki ya kwanza kuzindua huduma hii ambayo ukiangalia Tanzania nzima kuna mabenki mengi, lakini CRDB wakati wote wamekuwa wa kwanza katika kuboresha huduma zao.
Asante sana, asante sana jamani.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu kufika kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja. Utalipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyuti Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10.